Wa zao hilo. Wakizungumza mjini Bungoma kwenye hafla iliyotoa hamasisho kwa wakulima wa kahawa katika kaunti hiyo, viongozi wa muungano wa wakulima wa kahawa nchini wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Sarah Nyaga wameitaka serikali kuu kuangazia upya sera zitakazowawezesha wakulima kuwa na ufahamu kuhusu kilimo cha kahawa kwa manufaa yao ya baadaye. Aidha, wakulima wa kahawa katika eneo la magharibi wameitaka serikali kuzingatia wakulima wadogo ili kuhakikisha wananufaika na kilimo hicho.
Because now the farmer is advocate of the farmer. We feel the government should go further, therefore, to make the farmer be fully in charge of his coffee milling and marketing by enhancing the capacity of the farmer, because our study findings brought out a lot of knowledge gaps on the area of milling and the marketing of coffee from the farmer perspective. The farmer is lacking a lot of knowledge on that area. And so as much as the government has put the farmer in charge of milling and marketing, the farmer is not able to steer the agenda because he's lacking in terms of knowledge. The farmer is also not protected by the current, some of the policy gaps around that area is exposing the farmer, or it will not enable the farmer, therefore, to do that which the government wants the farmer to be able to do in order to steer the milling and the marketing of his coffee.
Wakulima wengi ni kweli wako na changamoto kwa upande wa malipo ya ama karo ya shule unapofikia mwaka ujao mwezi wa Januari, kwa sababu kahawa yao mingi igali iko kule kwa magara yao ya cooperative, na wale wengine ambao ni wa estate bado iko pale wameweka kwa store zao. Kwa hivyo kuna shida kubwa sana ukiangalia vile kahawa inaingia kwa soko, ikiwa kidogo sana. Na kwa hivyo kuna watu ambao ni wanunuzi ambao wanatakanga kahawa mingi, wakati kahawa iko chini labda hawataweza kuingia kwa sababu ile kahawa wanataka kiwango yake inakuanga juu.